Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawakaribisha katika Dominika ya 29 ya mwaka A wa Kanisa. Basi naendelea kuhimiza kuendelea kusubscribe katika channel ya Padre Rogers Kiwango, na tunaendelea kujifunza mengi juu ya maisha yetu kama Wakristo. Basi leo katika Jumapili ya 29 basi tutajadiliana juu ya Injili ya Mathayo. Mathayo sura ya 22 aya ya 15 hadi ya 21. Mathayo sura ya 22 aya ya 15 hadi ya 21. Mafarisayo walienda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega Yesu kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Waherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi tuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu, enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, basi naendelea kuhimiza kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Na Dominika hii ya basi ya 29 ya mwaka A wa Kanisa, Injili ya leo inazungumza juu ya maisha yetu ya kila siku. Na Injili ya leo basi inatoa juu ya mwongozo ambao ni mada ambayo ipo katika jamii tunayoishi. Mada ya leo inazungumza katika uhalisia wa maisha tunaoishi siku za sasa. Sasa maisha hayo leo tunazungumzia juu ya uhusiano uliopo kati ya maadili ya kiimani na maadili ya maisha ya dunia. Tunapoongelea maisha ya dunia, tunaongelea maisha ya siasa. Maadili ya kiimani na maadili ya kisiasa. Je, kuna uhusiano gani katika nyanja hizi mbili? Ndio maana tunapoongelea mambo ya kiimani, basi yapo maadili ambayo tunapaswa kuyafuata katika mambo ya kiimani na maadili ambayo tunabidi kuyafuata katika mambo ya siasa. Ndio maana tukichanganya mambo haya, basi tutapoteza msingi wa maisha ya imani na maisha ya siasa. Ndio maana unapoyachanganya hayo, tunapoteza sasa zile haki za kila sehemu. Ndio maana kwenye mambo ya siasa kuna mambo yao, kwenye mambo ya kiimani kuna maadili yake. Sasa utaratibu ni kufuata. Mambo ya kisiasa yana utaratibu wake, mambo ya kiimani yana utaratibu wake. Ndio maana tunafundishwa siku zote katika nyanja hizi basi kufuata maelekezo, kufuata mwelekeo wa kila jambo tunalolifanya. Tunapofundishwa kwenye mambo ya tunapofundishwa mashuleni, basi tunafundishwa siasa ikoje na mambo ya imani yakoje. Na haya yanaanza kwenye familia kuweza kuelewa upana wa mada hii ambayo Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza nasi. Basi ili kuweza kuelewa juu ya mada ambayo inayozungumziwa siku ya leo, basi lazima tuende kwenye Injili yenyewe ili kuweza kuelewa basi Huyu mwandikaji wa Injili hii alikuwa anamaanisha nini? Basi kumekuwa na mvutano kati ya Yesu na Mafarisayo. Kumeshakuwa na mvutano baada ya kukaa wiki mbili tatu tumesikiliza, kulikuwa kuna mvutano kati ya Yesu na Mafarisayo hayo, kwa sababu Yesu alikuwa anazungumza ukweli juu ya maisha ya hao viongozi wa dini, na hao viongozi wa dini waliyasikiliza. Hao viongozi wa dini na wanasiasa hao walisikiliza mafundisho ambayo Yesu alikuwa anayazungumza, kwa sababu Yesu alikuwa anazungumza kwa mifano, kuwaeleza ukweli juu ya mambo ambayo walikuwa wanayafanya. Sasa Yesu kutumia mifano hiyo, walijiona kwamba mifano hiyo inawagusa wao, kwa sababu walikuwa wanatenda mambo ambayo sio, wakaona kwamba wao ndio wahusika wa mifano hiyo. Ndio maana wiki tatu tumekuwa tunasikiliza juu ya Yesu anazungumza kwa mifano. Wiki ya kwanza tulikuwa tunasikiliza kwamba Yesu anazungumza juu ya bwana mmoja aliyekuwa na wana wawili, alikuwa na watoto wawili. Alikuwa anawapangia, alikuwa anaongea nao juu ya kuweza kufanya kazi katika shamba lake. Wana hao wawili, mmoja alikubali kwamba ataenda kufanya kazi, mwingine alisema kwamba ataenda kufanya kazi na hakuenda. Mwingine akasema haendi kufanya kazi, lakini baadaye akatubu akaenda. Huu ni mfano mmoja kwa Jumapili zilizopita tulikuwa tunasikiliza katika shamba hilo la mizabibu. Na Jumapili nyingine tukasikiliza juu ya bwana huyu ambaye alikuwa na shamba, akatoka asubuhi, mchana, jioni kwenda kutafuta watu wa kufanya kazi katika shamba lake. Mfano huo ulikuwa unagusa viongozi wa dini vile vile na viongozi hao wanasiasa. Na Jumapili iliyopita basi tulisikiliza Yesu akizungumza kwa mifano, akiwa anakaribisha watu katika karamu. Wengine kwa sababu ya mambo walikuwa na mambo yao ya haraka hawakutaka kushiriki katika karamu hiyo aliyoandaa. Alikuwa anazungumza kwa mifano hiyo akiwa anazungumzia juu ya viongozi hao basi, viongozi hao wa dini, wanasiasa na kila mmoja wetu. Sasa kwa mifano hiyo ambayo tulikuwa tumesikiliza Jumapili zote tatu ambazo tulikuwa tunasikiliza Yesu akizungumza kwa mifano, basi hawa Mafarisayo sasa wanataka kumfuata Yesu, wanataka kuzungumza naye kwa njia ya kumnyamazisha, asiweze tena kuzungumza juu ya maovu yao wanayoyafanya. Sasa walikuwa wanatafuta namna gani ya kuweza kumshtaki, wanatafuta namna gani ya kuweza kutafuta kosa kutoka kwa Yesu. Sasa hao walikuwa wamejiingiza kwenye mambo walikuwa ni wanasiasa vile vile, walikuwa ni viongozi wa dini ambao walikuwa wamejiingiza kwenye mambo ya siasa. Viongozi wa dini wanakuwa na mambo ya kisiasa. Waliona kwamba wana uwezo, wana nguvu ya kuweza kushindana na Yesu Kristo. Sasa mwinjilisti wa Injili ya Mathayo basi anatupa majadiliano hayo kati ya hao Mafarisayo na viongozi wa dini na Yesu. Majadiliano hayo yalikuwaje? Ndio maana sasa ili kuweza kuelewa sasa hawa watu waliotumwa kwenda kuzungumza na Yesu sasa na kuweza kumuuliza maswali haya, basi walikuwa ni watu wa namna gani hao waliotumwa hawa katika utume huo wa kwenda kumtega Yesu, kumuuliza Yesu, walio wakatumwa kwake kwenda kumtega Yesu walikuwa ni watu wa namna gani? Tunaambiwa mwinjilisti wa Injili ya Mathayo basi anatuambia kwamba walikuwa ni Mafarisayo ambao walikuwa wametuma hao marafiki zao basi ambao walikuwa upande wa Herode. Na hawa walikuwa na nia mbaya, walikuwa na nia mbaya mbaya kabisa ya kutaka kumtega Yesu Kristo. Hawa Mafarisayo basi walikuwa Ni wazalendo wa hii serikali ya Kirumi, hii serikali ya Kirumi. Kwa upande mwingine walikuwa hawa wafuasi basi wa Herode ambao walikuwa wanashirikiana na hii serikali ya Kirumi. Sasa walimweka Yesu katika wakati mgumu, walimweka Yesu katika wakati mgumu kwa sababu jambo lolote ambalo Yesu angelizungumza, liwe zuri liwe baya, lolote ambalo Yesu angelizungumza ilikuwa ni mtego kwa ajili ya kumtega Yesu. Ndio maana Yesu alielewa mawazo yao, akaona hawa watu wanauliza haya si kwa nia njema, si kwa nia njema. Ndio maana swali linaulizwa hapa, waonaje? Ni halali mwalimu, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Hili swali ukiliangalia walivyokuwa wanalizungumza utaona kama lina utukufu ndani yake, kumbe ndani yake limejaa mizigo mizito, limejaa maswali ya sintofahamu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Sasa Yesu, hawa Mafarisayo basi na viongozi wa dini basi pamoja na hao wawakilishi wa serikali ya Kirumi basi walimweka Yesu katika wakati mgumu kweli kweli. Kwa sababu angeuzungumza angekuwa anashirikiana na kundi fulani, angesema ndio, angekuwa anashirikiana na kundi fulani. Kwa hiyo ulikuwa ni mtego mzito kweli. Sasa Yesu kuelewa sasa nia hiyo mbovu ya wao walio, sababu hawakuelewa kwamba Yesu ni nani. Walifikiri Yesu ni mtu wa kawaida tu, walielewa kwamba Yesu ni mtu wa kawaida tu. Hawakumwelewa kwamba Yesu ni zaidi ya wao, ni Mungu ambaye anaelewa ndani na nje kile wanachokifikiri. Basi Yesu baada ya kuelewa uovu wao anawaambia nileteni. Yesu akawaambia kwamba nionyesheni fedha ya kodi. Basi wakamwonyesha, akawaambia, nao wakamletea dinari, akawaambia ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia ni ya Kaisari. Akawaambia basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Sasa baada ya kusikiliza maneno hayo, ni ya Kaisari, akawaambia kwamba mpeni ya Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya Mungu. Anataka kuzungumza nini katika ujumbe huu ambao Yesu anazungumza siku ya leo? Basi sasa Mafarisayo na viongozi wa dini pamoja na wawakilishi wa serikali ya Kirumi basi walifikiri kwamba hawakuweza kuelewa mifano hii basi ambayo Yesu anaizungumza, hawakuweza kuelewa. Sasa walidhani kwamba serikali hiyo ya Kirumi basi ingeweza kutawala mambo yote ya kidunia, mambo yote ya kidunia, na Mwenyezi Mungu angeweza kutawala mambo yote ya kiimani. Walikuwa na mawazo kama hayo. Walifikiri kwamba wanaweza kumtumikia Mungu wawili kwa wakati mmoja. Sasa tukisoma katika Biblia basi Mwenyezi Mungu anatufundisha hatuwezi kutumikia watu wawili kwa wakati mmoja. Hatuwezi kutumikia vitu viwili kwa wakati mmoja. Hatuwezi kutumikia Mungu wawili. Hatuwezi kutumikia mambo mawili kwa wakati mmoja. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, dunia nzima, kila kitu kilichopo, mamlaka, wasio na mamlaka, mambo yote ya kiimani, mambo yote ya kiserikali, Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. Na huyu Mwenyezi Mungu hawezi kugawana mamlaka na mtu wa aina yoyote wala kiumbe wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu hawezi kugawana. Walishindwa kuelewa dhana hiyo nzima basi kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kushirikiana mamlaka na mtu yeyote wala kitu chochote.
Sasa Mwenyezi Mungu anawafundisha hawa wana wa Israeli, hawa viongozi, hawa Mafarisayo na viongozi wa dini, kwamba hawa viongozi wa dini na hawa viongozi wa dini vile vile na hawa wanasiasa basi walifikiri kwamba mtu kuwa Masia basi angekuwa na mamlaka ya kutawala mambo yote ya hapa duniani. Walifikiri kwamba huyu Masia basi angekuwa ndiye kiongozi wa kila kitu. Sasa walishindwa kuelewa nini Yesu alichokuwa anafundisha. Ndio maana ukiangalia katika mataifa mengine basi mambo haya yako vizuri sana. Ukiangalia katika taifa la Irani basi kiongozi wao basi anatumia jina la Mwenyezi Mungu basi katika kutawala. Ndio maana wanaita Ajotala akiwa anatumia neno la Mwenyezi Mungu kwamba anakuwa ni kiongozi wa kila kitu, anakuwa zaidi ukiongozi basi huyu ambaye ni wa Iran basi anakuwa ni kiongozi juu ya mamlaka yote, mamlaka ya serikali, ya kidini. Kwa hiyo wanakuwa wanamfuata yeye kama kiongozi wao. Sasa maneno haya basi ya Yesu basi yanatufundisha kwamba ufalme wa mbinguni si ufalme wa hapa duniani. Ufalme wa mbinguni ambao anaozungumzia ufalme ambao Yesu anazungumzia ni ufalme wa mbinguni, si ufalme ambao tunaofikiria sisi, ufalme wa mamlaka ya mambo ya dunia. Ufalme uko hapa duniani, lakini si ufalme wa hapa duniani. Ni ufalme mwingine ambao kila mmoja wetu hawezi kuingia kwa kutumia kigezo cha mamlaka alionayo. Lazima ufanye kazi, lazima uishi vizuri ili uweze kuingia katika mamlaka hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kuingia. Ndio maana maneno ya Yesu anasema kwamba mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Akiwa anatufundisha namna gani ya kuweza kutenganisha mambo ya kidini na mambo ya kisiasa. Ndio maana leo, siku ya leo, Mwenyezi Mungu anatupa mifano hii ya Kaisari yaliyo ya Kaisari, ya Mungu yaliyo ya Mungu. Je, anataka kumaanisha nini juu ya mambo haya anayotaka kuzungumza? Basi tunaambiwa Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Yeye ndio kila kitu katika maisha yetu ya kila siku, na ametuumba sisi kama wanadamu, na sisi kama wanadamu tunatumia sura na mfano wake, sura na mfano wake. Lakini mamlaka uliopewa kama wewe kiongozi basi tunafundishwa juu ya maneno haya ambayo amezungumza ya Kaisari yaliyo ya Kaisari, ya Mungu yaliyo ya juu. Basi mamlaka ya viongozi wa kisiasa basi wanapaswa kufuata, kuheshimu na kuyapigania mamlaka ya kila mmoja wetu, nafasi ya kila mmoja wetu, nafasi ya kila binadamu. Umepewa nafasi hiyo, heshimu na tetea nafasi ya kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja wetu ni mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambalo tunapaswa kujifunza kwenye mfano huu wa Kaisari, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Basi hawa watu wenye mamlaka, hawa wanasiasa basi wanapaswa kufanya kazi yao, basi kutoa mchango wao, kufanya utume wao kwa ajili ya jamii wanazoziongoza, Sasa hivi kumekuwa na tofauti sana. Watu wanapoteza nafasi yao kama viongozi wa kisiasa. Kazi yangu kama padri ni kuwatembelea wagonjwa, kubariki nyumba mbalimbali, kuokoa roho za watu. Hii ndio kazi yangu kama padri. Kazi yangu kama padri si kutoa msaada ya chakula kwa watu wanaopitia nafasi, wanaopitia maisha magumu. Hii ni jambo la serikali kufanya hayo, kutoa misaada kwa watu wenye shida mbalimbali. Sasa wakati mwingine serikali inashindwa kutumia wajibu wao, basi ndio maana watu wanachanganya siasa na dini. Tunapoteza ile nafasi yetu kama dini ya kuokoa roho za watu, tunafanya kazi nyingine ambazo hazituhusu. Ndio maana unakuta siku nyingine dini zimegeuka kuwa kama sehemu ya kutafuta fedha. Hii sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuokoa roho za watu. Basi serikali inapaswa kufanya hiyo, kutoa hiyo huduma kwa jamii inayowaongoza. Jambo la pili. Jambo la tatu ambalo tunafundishwa, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Basi hatupasi watu wenye mamlaka basi kutumia mamlaka hayo kuwakandamiza wengine, kuwafanya wengine kuwa watumwa katika nchi wanazoishi, mazingira wanayotoka. Hatupasi kuwabagua wengine. Ni jambo lingine. Jambo la mwisho basi, tusichanganye, tusitumie neno la Mwenyezi Mungu katika mambo yetu ya kisiasa. Kutumia neno la Mungu kwenye mambo yetu ya kisiasa, kukandamiza wengine haki zao, kuwafanya wengine wanyonge, kuwafanya wengine wasio na nafasi katika maisha wanayoishi. Basi ndio maana utakuta kuna dini nyingine ambazo zinaanzishwa basi zinakuwa zinawakandamiza wengine haki zao. Basi kama sehemu yako ulipo inakandamiza watu wengine, basi unapaswa ujiangalie. Ndio maana tunapewa mfano katika somo la kwanza. Basi huyu kiongozi wa Koreshi, mfalme wa Koreshi, basi Mwenyezi Mungu alimchagua Koreshi mpagani awe chombo cha kuwatoa Wayahudi toka utumwani Babeli. Kwa tendo hili Mungu alionyesha kuwa mataifa yote ya ulimwengu yakiri kuwa Mungu wa Israeli ni mkuu juu ya miungu mingine. Kwa nini alimchagua huyu mfalme Koreshi? Kwa sababu mfalme Koreshi alishirikiana, japokuwa alikuwa ni mpagani, lakini alishirikiana na jamii katika kutengeneza. Utakuta mfalme Koreshi katika Biblia, anazungumza katika Biblia basi, ambaye aliwasaidia hao katika kutengeneza kanisa la Yerusalemu, ambaye ina historia ya wana wa Israeli. Basi huyu mgeni, huyu ambaye alikuwa ni mpagani, basi japokuwa alikuwa na mambo yake ya kiimani, lakini aliweza kusaidia kanisa Katoliki, kanisa la wana wa Israeli basi kuwa kutengeneza kanisa la Yerusalemu. Sasa tukiunganisha kati ya somo hili la kwanza basi na injili ambayo tunaisoma basi na swali ambalo analoulizwa siku ya leo basi, mpeni ya Kaisari iliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Basi kituluhia siku ya leo basi inatupa mwangaza juu ya maisha ambayo tunapaswa kufuata katika maisha yetu ya kila siku. Tusichanganye uhusiano wetu uliopo kati ya mambo ya kisiasa na mambo ya dini. Tusichanganye mambo. Uhusiano upo vizuri, tuheshimiane. Kila mmoja aheshimu, kila mmoja na nafasi yake ya kuweza kufanya utume wake, ya kuweza kufanya huduma yake. Tuheshimiane. Zipo tofauti mbalimbali ambazo tunazitengeneza sisi wenyewe. Kila mmoja ameumbwa kwa ajili ya kufanya, kila mmoja amepewa nafasi kwa ajili ya kuokoa jamii hiyo anayeiongoza. Watu wa dini basi wafanye mambo yao ya kidini, mambo ya kiimani, watu waweze kuwa na imani, watu waweze kuwa na maadili mema. Viongozi wa dini vile vile, viongozi wa kisiasa vile vile waweze kutimiza wajibu wao. Ndio maana siku ya leo basi kwenye Dominika hii tunaambiwa tuwe wavumilivu kwa kila nafasi unayopewa. Kuwa mvumilivu kwa kila nafasi unayopewa. Timiza wajibu wako kwenye mambo ya kisiasa, timiza wajibu wako kwenye mambo ya kiimani. Ndio maana leo Yesu basi kwa swali analoulizwa basi hawa watu wabaya wenye nia mbovu basi walikuwa wanatafuta namna gani ya kuweza kumtega Yesu Bwana, kumtega Yesu Kristo, walianguka kwa sababu Yesu aliweza kuelewa nia yao mbovu. Ndio maana siku ya leo basi tunapewa juu ya uhusiano huu uliopo kati ya dini na mambo ya kisiasa. Kanisa kama kanisa basi linapitia Kanisa kama kanisa aliweze kufuata mifano kama aliweze kufuata kama hawa viongozi wa dini waona Israeli na Mafarisayo basi ya kutenganisha mambo ya kanisa na mambo ya kisiasa. Yote mawili yanapaswa kuheshimiana. Hizi nyanja mbili kati ya watu wa siasa na watu wa dini wanapaswa kila mmoja kuheshimiana kuweza kutatua matatizo ya jamii wanazoishi. Ndio maana leo, siku ya leo, tunaambiwa tutengeneze jamii zenye furaha, jamii zenye kusikiliza, zenye kufuata mfano mizuri. Basi viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, kila mmoja aweze kumvumilia mwenzake, kila mmoja aweze kushirikiana na mwenzake ili kutengeneza jamii yenye furaha siku zote. Viongozi wa dini waweze kuwafundisha watu wao juu ya maadili ya kidini, na viongozi wa kisiasa waweze kuwafundisha watu wao juu ya maadili ya kisiasa. Tuheshimiane kwa sababu wote tunafanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu ambayo ametupa mamlaka hayo. Tutaulizwa siku ya mwisho, uliwezaje kuheshimu mambo ya dini? Uliwezaje kuheshimu mambo ya kisiasa? Tuheshimiane na kila mmoja atimize wajibu wake kwa mamlaka aliyopewa. Dominika hii basi ya 29 ikawe mwenendo mzuri wa kuweza kuheshimiana sisi kama jamii, sisi kama familia. Tuheshimu mambo ya kiimani, tuheshimu mamlaka ya Mwenyezi Mungu na tutumie nafasi tuliyopewa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Asanteni, bye bye.